Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS na leo all the way kutoka Marekani nazungumza na mama yangu Mama Binwa. Kama unakumbuka mwaka jana pia tulifanya interview hapa tukazungumza vitu vingi sana kwa namna ambavyo amekuwa akijitolea kwa kidogo alichonacho kusaidia wamama huko Afrika ambao wamejifungua watoto na wana changamoto pengine mbalimbali. Akaeleza sababu ya kwa nini pengine amekuwa anapenda kufanya hivyo, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ana watoto ambao kwangu mimi ni kama wadogo zangu, walizaliwa kabla ya ule muda wa miezi 9 kufika, au sio? Lugha rahisi tunasema walizaliwa njiti. Sasa hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikimsukuma yeye kufanya hivi kila anapofika kwenye birthday za watoto hawa, na ndo amekuwa akijitahidi kupata chochote kitu kuwatumia wanawake huko Afrika ambao wamejifungua huko hospitalini, wanatatua changamoto mbalimbali kupitia hicho kidogo ambacho anawasaidia. Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, habari za kazi?
Salama kabisa. Habari za huko uliko?
Tunamshukuru Mungu ni mwema.
Ndio. Mimi nafahamu uliko, kwa faida ya watazamaji, uko state gani Marekani?
Mi naishi ya Phoenix, Arizona.
Arizona.
Ndiyo.
Sasa hivi unaniambia ni saa 10 usiku alfajiri.
Ndiyo, saa 10 alfajiri saa hizi na dakika 31.
Na uko nyumbani ama uko kazini?
Niko kazini baba.
Kwa hiyo mnakesha huko, mnapiga kazi usiku kucha.
Yaani hatuna jinsi babangu, tunatafutia watoto ugali.
Kweli kweli. Tukumbushe kidogo, nimeeleza tu lakini kwa mtu ambaye pengine hakutazama interview ile tuliyofanya kipindi kile, kidogo sana kuhusiana namna ambavyo Gift na Glory walivyozaliwa, lakini pia sababu ya wewe kuendelea kufanya hiki kitu kama kusaidia watu wengine huku Afrika ambao wana changamoto kama hizo.
Yaani kwa historia fupi kidogo, kwa ajili ya hao wanangu wawili, Gloria na Gift, wote watoto wawili nimewazaa mapema, ni mapremature, na situation zao zimekuwa ni kama ziko tofauti. Situation ya Gloria ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu Gloria ujauzito wake ulikuwa una miezi 6 na ulikuwa umekosa kama wiki moja hivi ndio ueneze miezi 6 kamili. Na nilikuwa katika situation mbaya sana. Blood pressure yangu ilikuwa 250. Ndio nilivyomzaa, na mimi nilikuwa ni mdhaifu, lakini Mungu ni mwema.
Pole.
Alikaa hospitali kwa muda wa mwezi, na baada ya mwezi huo alikuja nyumbani. Na naweza nikaongea kwamba tangia sikio Gloria alivyokuja nyumbani mpaka leo hii Gloria na miaka 10 hajawahi kurudi hospitali. Na baada ya yani sema miaka 7 baadaye ndio nilimzaa Gift. Gift yeye kwa kweli kama nilivyosema mara ya kwanza ni kwamba nilikuwa na imani kubwa sana kusema kwamba huyu nitamzaa labda miezi imeenea na nitamzaa vizuri, lakini bado kweli nilimzaa, mimba ilikuwa na miezi 7. Na tatizo lilikuwa ni hilo hilo moja kwamba pressure ilipanda, mtoto akawa yani wanaona kama vile hatigisiki tumboni, ndo wakasema inabidi tu wamtoe mtoto na yeye miezi 7. Naye vile vile alikaa hospitalini kwa mwezi mmoja, baadaye nilikuwa nimemleta nyumbani.
Okay.
Ndiyo.
So kutoka hapa baada ya Gloria Gift pia kuzaliwa ndo ikakusukuma kuona kwamba kuna wanawake wengine ambao wanapitia changamoto kama zako. So kwa kile ambacho Mungu anakujali basi wewe unawakumbuka.
Kabisa kabisa. Yaani baada ya mimi kuwazaa watoto wangu wawili, kitu kikubwa sana ambacho kilinisukuma mimi kuwasaidia watoto waliozaliwa mapema ni kwamba hawa watoto wangu wote wawili nimewazaa katika situation za namna hiyo. Hapa Marekani matibabu ni kitu ambacho kina gharama kubwa sana sana yani. Lakini mimi hawa wanangu wawili nimewazaa, yani sijawahi kuwalipia hata senti. Yani kama Gloria nilitolewa nyumbani na ambulance, yani hiyo ambulance kutoa nyumbani kupeleka hospitali huwa si chini ya $10,000 unalipa ambulance peke yake.
I see.
Kwa hiyo na hapo ukumbuke kwamba ya umefanyiwa C-section, mtoto amekaa hospitali mwezi, kwa hiyo sijui ningelipa bili ya kiasi gani, lakini sikutoa hata senti. Kwa Gift pia ilikuwa ni hivyo hivyo, nilienda hospitali nikakaa huko mwenyewe wiki 2, baadaye mtoto akakaa huko mwezi, sikulipa hata senti. Baada ya kuwaleta nyumbani, watoto wanakuwa na maziwa yao special. Haya maziwa yana bei kushinda maziwa mengineyo. Lakini mimi hao maziwa nimepewa bure mpaka pale ambapo wameacha kunywa maziwa ya watoto, wameanza kunywa maziwa ya kawaida. Sikulipa hata senti. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikasema kwamba kwani mimi ni nani? Huko nyumbani kuna wakina mama ambao wanazaa watoto kabisa kama hawa wanangu, lakini wanakuwa na changamoto kubwa sana. Najua maisha ya nyumbani huko, ukienda hospitali kama hauna Hauna pesa, ukitibiwa utoki mpaka ulipe hizo bili. Lakini sasa mimi nimetibiwa bure kabisa, sikulipa senti yoyote ile. Watoto wangu wamepewa maziwa bure kabisa. Kwa hiyo hichi kidogo ambacho tutakuwa nakipata, yani inabidi kabisa niwasaidie hawa watoto na wakina mama au hizi familia ambazo zinahangaika, kwa sababu huwa tunafata sana maisha ya nyumbani. Unaweza ukaangalia mtoto anaweza kuwa labda unaambiwa kabisa kwamba kama ninyi watangazaji mnakuwa mnatuonyesha kwamba labda watu wenye maisha magumu sana. Kwa hiyo unawezekana kuna mtoto ambaye yuko hapo kazaliwa premature kama mwanangu, lakini anakuwa na changamoto za kupata angalau hata maziwa. So mimi nikiwa na uwezo wa kumsaidia mtoto maziwa angalau kopo moja ambalo atakula angalau atakunywa angalau mwezi mmoja, yani nikasema Mungu anibariki ili niwasaidie hao watoto.
Na mwaka huu pia umefanya kwenye birthday ya Gift, nakumbuka ulipeleka vitu kule Kigoma.
Kabisa kabisa, kwa sababu ni kama vile nadhiri ambayo nimeshajiwekea kwamba kila birthday zao zilikuwa zinafika nitakuwa na nawakumbuka hao watoto. So birthday ya Gift ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 20 ndo alizaliwa. Ya, kwa kweli japokuwa nilikuwa na changamoto kidogo hivyo kifedha, lakini bado Mungu alinisaidia kwa kile kidogo ambacho nilikipata, nikafanya kama nilivyofanya, nikatuma pesa kule, familia ziko huko nyumbani, walinunua chakula kama vile, kwa sababu huwa wanaenda kwanza kuuliza hospitali kwamba watoto wana shida gani, lakini pale shida zao kubwa sana huwa tu ni maziwa, diaper, labda na hizo sabuni. So na ni vitu ambavyo huwa na watumia pesa wananunua, alafu wanaenda kuwaona hao watoto.
Utakuwa una idadi labda kwa kipindi hiki umewafikia wamama wangapi kwenye hii birthday ya Gift ambayo imekuwa mwezi wa 9? Ni wamama wangapi ambao walau wamepata mkono wako?
Kwa mama ambao, kwa sababu alivyoenda kuuliza mara ya kwanza, daktari alimwambia kwamba hapo kama mtakuja siku hiyo ya Jumapili tutakuwa na wamama 10. Lakini bahati mbaya alikuta wamama 12, na kati ya wamama 12 palikuwepo wamama watatu ambao wamezaa mapacha.
Oh.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba watoto waliongezeka, lakini Mungu alisaidia kwa kile ambacho alipeleka, walifanya tu iko kila mtoto akapata kile ambacho alistahili kukipata.
Na baada ya hapo inakuja birthday ya Glory.
Yaani baada ya hapo sasa inakuja birthday ya Glory ambayo itakuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 8.
Okay. So utaratibu ni ule ule kwamba kama ilivyofanyika kwa Gift itafanyika tena kwa Glory.
Kabisa kabisa, ila maombi yangu ilikuwa ni kwamba birthday ya Glory ambayo itakuwa mwezi wa kwanza, nilikuwa ninapenda Mungu akinibariki mimi mwenyewe niende kule nyumbani.
Okay.
Ndio.
Yes, na itakuwa ni vizuri zaidi at least ufike mwenyewe sasa. Miaka yote umekuwa ukituma, lakini sasa hivi unapokuja walau unakumbuka yale mateso ambayo umeyapitia, lakini sasa hivi unaona kuna watoto wengine, I mean wazazi wana watoto ambao wanapitia mambo kama hayo hayo.
Kabisa kabisa.
Okay. Na una plan labda ya kusogea kwenye mikoa mingine nje na Kigoma baadaye huko labda miaka inayokuja, is either atakuwa na foundation? Nakumbuka kipindi kile nikuuliza ukasema huo ni mpango wa muda mrefu sana. Umefikia wapi so far?
Kwa kweli huo ni mpango nilionao. Hiyo ni ndoto ambayo ninayo, na unajua tunaambiwa kwamba penye nia ndo pana njia. Hiyo ni nia ambayo ninayo kabisa. Na ndio maana nilikuwa naomba kama Mungu akinisaidia, huenda huo mwezi wa kwanza nikienda, basi niende mimi mwenyewe na niache nimefanya kitu fulani, yani hiyo foundation iwe ndio imefunguliwa.
Okay.
Na kuhusu mikoa mingine, kwa kweli watu wengi sana wameniomba hilo kwamba mbona unafanya tu Kigoma, kwa nini usije na hapa, kwa nini usiendi na pale? Kwa hiyo ninaangalia, nilipenda sana na kiu nilikuwa nayo sana kwamba nianzie nyumbani.
Okay.
Lakini bado sitaenda mikoani.
Okay.
Ndio.
Sawa. So baada ya kuja huku foundation itaanza, I mean una mpango wa kuanzisha foundation, na nadhani baada ya hapo pengine wanufaika maybe wataongezeka, kwa sababu foundation pia naamini kuna wadau, watu ambao wako wa karibu wengine ambao wanakusupport, wataona unachokifanya ni jambo jema sana, either kusupport ama kufanya chochote kile. Una hiyo milango umeifungua kwa mtu ambaye pengine anataka kukushika mkono, anakutazama sasa hivi, either anataka okay, Mama Binwa, basi next time unavokwenda kutoa misaada, basi na mimi nina shilingi 100 yangu hii utaiunganisha kwenye ya kwako pia utume. Vipi hiyo milango ipo?
Kwa kweli kabisa kabisa. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu najua ya kwanza nilianza ilikuwa ni ya Glory ambayo ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Familia yangu imekuwa ni mstari wa mbele sana kunishika mkono, si jambo la mimi peke yangu. Na vile vile ya Gift, kuna rafiki ambaye alisikia tu hilo jambo akasema angalau nina pesa kidogo. Marafiki wawili watatu nao pia waliniunga mkono.
Na kwa kweli najua kwamba hili jambo siwezi kulifanya peke yangu.
Ndio.
Endapo kutakuwa kuna mtu hapo nje kabisa ana kiu ya kuniunga mkono kwa hili swala, yani milango iko wazi kabisa, tulifanye sote.
Okay.
Kabisa kabisa.
Una jambo gani la kuambia wa mama ambao pengine wamekuwa wakipitia hiyo changamoto? Kuna wengine wanaifesi hiyo changamoto sasa hivi ya kuzaa watoto njiti, watoto ambao hawajatimiza muda ule wa miezi 9.
Yani kitu ambacho nitawaambia hawa kina mama ni kwamba jambo la kwanza, mtoto anayezaliwa njiti, yani ni mtoto kawaida kabisa kama mtoto mwingine, ni vile tu anakuwa amezaliwa mapema. Na vile vile kunakuwa na tumaini kubwa sana na hawa watoto yani wanakomaa sawa sawa kabisa na watoto wengine. Kwa hiyo mama ambaye yuko hapo nje ananisikiliza saa hizi, labda ameshajifungua mtoto njiti, au labda ameshajifungua mtoto ambaye anatarajia kujifungua mtoto njiti, au hospitali ataangalia interview na katika kitanda cha hospitali anatarajia kujifungua mtoto ambaye ni njiti, yani asiwe na mashaka kabisa. Asiwe na mashaka kabisa. Kikubwa tu zaidi ni kwamba masharti ambayo anakuambia dokta kwa ajili ya kumlea huyu mtoto uyashikilie. Kwa sababu hawa watoto, kwa mimi ambao kwangu niliwazaa, mtoto anapozaliwa njiti, kuna ambao wanakuwa wamezaliwa, tatizo tu ni kwamba tu amezaliwa mapema, na kuna kuwa ambao anakuwa kwa sababu amezaliwa mapema, kwa hiyo anakuwa ana matatizo fulani. Au kuna mwingine ni maloto kabisa, wanampima tumboni wanakuambia kama huyu mtoto wako ana matatizo fulani, kwa hiyo inabidi tumtoe. Kwa hiyo anapotoka inakuwa inategemea ni tatizo gani mtoto amezaliwa nalo. Kuna ambao anazaliwa labda unaambia mtoto wako moyo ni mkubwa, kwa inabidi tumtoe. Mtoto wako labda ubongo wake uko hivi, inabidi tumtoe. Kwa hiyo kila atakachokwambia dokta kwamba huyu mtoto kwa sababu amezaliwa hivi, inabidi umshikilie hivi. Kwa hiyo tukifuatilia hilo, hao watoto hawana matatizo kabisa. Kwa sababu watoto wangu wamezaliwa ndio mapema, lakini walikuwa hawana tatizo lolote lile. Tatizo tu kwamba tu walizaliwa kabla ya wakati wao. Kwa hiyo kikubwa ambacho niliambiwa ni kwamba huyu mtoto yani asibebwe na kila mtu, kwa sababu watu wanakuwa na damu zao zinakuwa ni nyepesi kupokea magonjwa. Kwa hiyo asibebwe na kila mtu, na ule muda ambao anakuwa amemtoa hospitali kwanza anatakiwa afunikwe na joto fulani hivi ambalo analihitaji mpaka au ameeleza ile miezi 9 ambayo angestahili awepo tumboni.
Yeah.
Na hiyo ndio huwa changamoto na waonea huruma wa watu wa nyumbani, kwa sababu unaweza kukuta dada mtu kazaliwa niseme labda mkoa wa Mbeya huko ambako kunakuwa na baridi sana. Na wakati huo mtoto anastahili apate joto fulani hivi, unaona. Kwa hiyo mama atakuwa ana shida kubwa sana mpaka apate blanketi nyingi amfunike huyo mtoto, amweke mahali fulani. Unaona. Lakini huko tunakuwa na unafuu, kwa sababu ikiwa mtu anahitaji joto, basi utaseti tu ndani ya nyumba, unaseti hiyo AC kuwe joto fulani ambayo itamsaidia huyu mtoto. Lakini kikubwa tu ni kwamba wasife moyo. Daktari akisema mtoto asibebwe na watu wengi, najua mila za nyumbani, mtu atakuja ajiamue mtoto anataka mpaka amlee. Daktari akisema mtoto asibebwe, basi asibebwe. Daktari akisema kwamba huyu mtoto labda anywe maziwa fulani, pamoja na hali zetu duni, lakini tujitahidi tumpe kile chakula ambacho daktari amesema kwamba tumpe. Wanakomaa bila matatizo yoyote kabisa.
Okay. Nadhani hilo ni jambo muhimu sana kuzingatia kiukweli, kwa sababu ukizaa mtoto njiti haimaanishi kwamba ndo mwisho ama mtoto huyo hatakuwa kama watoto wengine. Gift na Glory mimi ni shahidi, ni wadogo zangu, naona wana afya ya kutosha kabisa. And nadhani watafurahi siku moja wakija Tanzania na wao wakawaona watoto wenzao wadogo ambao wanazaliwa kama mawao ambavyo walizaliwa.
Kabisa kabisa.
Huo mpango upo wa kuwaleta?
Unajua kama Glory saizi ana miaka 10, kwa hiyo yani anapenda sana. Wakati hata nikiwa namuonyesha tu hizo picha huko, yani anapenda sana, anasema anatamani aende akawaone. Yani anapenda sana. Kwa hiyo mpango upo, japokuwa labda haitakuwa mwaka kesho au mwaka ujao, lakini mpango upo.
Okay.
Ndio.
Mama, mimi nashukuru sana kuzungumza na wewe, na kama kuna chochote kile ambacho maybe ungependa kuzungumza sijakuuliza, basi uko huru kuzungumza na Watanzania, lakini pia nchi nyingine zote ambazo zinakutazama muda huu.
Baba, mimi niseme ninashukuru sana na nadhani umegusia kila pointi. Ila tu mahali ambapo nitakazia mkazo tu ni hapo kwamba ikiwa kuna mtu yeyote, yani mtu yeyote yule, kwa kiasi chochote kile ambacho ulichonacho, unaona kwamba nawe pia unaweza ukaniunga mkono kwa ajili ya hili swala, yani kwa kweli unakaribishwa sana.
Ndio.
Yani usife moyo kabisa, kwa sababu mimi huwa nasema kila siku kwamba hakuna kitu ambacho mimi naweza nikakifanya mimi mwenyewe bila kuwa na msaada wa mtu mwingine. Yes, siwezi kabisa. Lakini ikiwa tukiwa wawili watatu kushikana mkono, kwa kweli tunaweza kulifanya.
Na kama dini yangu inavyoniambia, mtu ukienda kusoma kitabu cha Yakobo 1:27, maandiko yanatuambia kwamba dini iliyo kweli, iliyo safi na sahihi ni kuwasaidia watu wasiojiweza, wajane, mayatima.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo na kuna kitu ambacho nimejifunza sana kwa miaka hii. Unajua makanisa tumekuwa nayo mengi sana na yanafunguliwa kila siku. Na unakuta mtu akishakuwa kanisani na ni mtumishi, anapenda sana asimame madhabahuni, labda ahubiri ndio aonekane yeye ni mtumishi kamili. Tunashindwa kuelewa kwamba utumishi uko mahali, kila mahali. Kuna njia nyingi sana za kumtumikia Mungu.
Ndio.
Unaona, unapotoa sadaka yako kumsaidia mjane, hiyo tayari ni ibada umefanya, tayari umeshamtumikia Mungu, tayari umeshaihubiri Injili. Kwa hiyo ningeshauri tu kwamba Wakristo wenzangu tusigombanie sana madhabahu. Kuna njia nyingi sana za kumtumikia Mungu. Tujitahidi kuwasaidia. Kuna watu ambao wanalala mitaroni huko nyumbani, kuna watu ambao wanalala bila kula, kuna watu ambao wana shida nyingi tu niseme. Tujitahidi kuwahudumia hao, nao pia ni njia mojawapo ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na wanakufikiaje labda wakitaka kufikisha labda hata kuwasiliana na wewe? Mtu mwingine labda yuko Canada, yuko Finland, mwingine labda yuko Msumbiji huko, anasema okay, nataka Mama Binwa nikutumie hiki kiasi, basi unganisha na chako tusaidie watu. Wanatumaje ama wanakupataje?
Kabisa. Kwa kweli mimi mawasiliano yangu mimi huwa natumia sana, niseme tu ni simu. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 602 448 0422. Hiyo ndo namba yangu ya simu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kanipata muda wowote ule.
Ndio.
Na kuna watu ambao kama umeongelea swala la Msumbiji, kuna mtu ambaye aliona picha tu hizo ambazo wamewasaidia watoto hapo kwenye birthday ya Gift, anaishi kabisa Msumbiji. Ameniambia kwamba mbona na mimi nipo hapa, tuungane mkono, labda next birthday ya mtoto unaweza ukasaidia hata watoto wa hapa Msumbiji. Kwa hiyo namba yangu ya simu kwa kweli itakuwa ipo tu hewani kila wakati.
Ndio.
Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitumia message, unaweza ukanitumia voice note. Kama una Facebook unaweza ukanikuta huko, jina langu ni moja tu, ni Mama Binwa. Unaweza ukaniandikia huko. Ukienda Instagram majina yangu ni Mama Binwa. Kwa hiyo mahali pote napatikana kwa hilo jina moja.
Okay. Sawa sawa, nadhani hiyo imeeleweka na ujumbe umefika kabisa. So hakikisha unafanya hivyo kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaguswa kwa namna moja ama nyingine kusupport hiki ambacho mama yetu anakifanya, Mama Binwa. Mama, mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Wanasema unavyotoa kidogo basi Mungu anakuongezea mara 10,000. Na haya yakawa ni maombi yangu leo mbele ya kamera hii na watu wote ambao wanatutazama sasa hivi.
Amina baba. Asante sana baba, nashukuru
Mama, uwe na usiku mwema huko, manake kunaelekea kupambazuka sasa hivi.
kabisa kabisa. Na nyie pia kazi njema baba.
Asante. Siku nyingine tutakuja kuzungumza kuhusu muziki. Guys, kuna siku nitashare video yake hapa. Ni mwanamuziki anaimba nyimbo nzuri sana. Tutakuja kuzungumza kuhusu muziki siku nyingine, lakini kwa leo ilikuwa ni siku special kwa ajili ya haya ambayo tumeyazungumza.
Nashukuru sana baba.
Asante sana mama. Alright, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching guys. See you next time.